Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi, na leo mtakuwa na mimi mwalimu wenu Faith. Sasa jamani, leo tutakwenda kutumia rasta yetu ya kutoka kampuni ya Superstar kama inavyoonekana hapo, na ni namba 1 kwa maana ni nyeusi. Tutakwenda kufanya zoezi la kucrochet. Somo letu la leo ni jinsi ya kucrochet nywele. Tutakwenda kucrochet, na hapo tumeanza kuandaa nywele za ndani ambazo tumezisuka mbinjuo kama unavyoziona hapo. Lakini kabla ya kusuka nywele zetu tulikata nywele katikati. Katikati unakata duara kama hivyo, unazunguka huo mzunguko wa pembeni. Nywele zetu tunasuka ile raundi ya pembeni, mzunguko ambao katikati hapo utazibana nywele zako, unaona? Unazunguka pembeni, yani unazunguka duara la kichwa, lakini katikati utakwenda kuzifunga, then utasuka nywele zako kwa kuzunguka, alafu katikati utakuja kuzungusha dawa ya mbu. Unaona hivyo vimistari ambavyo tunasuka? Kwanza utashikia rasta, usishikie uzi, uzi unaweka kifundo. Tunashikia rasta kwa sababu ya kutengeneza ncha nzuri jamani. Nywele ya crochet ni mwanzoni. Pale mbele inapokuwa na ncha nzuri ndio inapokwenda kuweka muonekano mzuri. Kwa hiyo tunasuka kwanza. Cha kwanza unatakiwa kuelewa, unasuka mbinjuo na sio zile njia tatu za mnyoosho. Unasukia nywele za mbinjuo, lakini unapoanzia shikia rasta kwa ajili ya kuleta muonekano mzuri na nywele yako kukaza vizuri. Nywele ya crochet ikishafumuka mbele na urembo wake unakuwa umeishia hapo. Kwa hiyo tunashikia rasta, na rasta unapachika moja tu kama hapo video yetu ilivyoonyesha. Mara moja tu kwa ajili ya kuweka uimara huku mwanzoni ili nywele yako isifumuke mapema, lakini pia inasaidia kuleta muonekano mzuri. Kwa hiyo tutakwenda kusuka mistari yetu kama hiyo, utazunguka kichwa, alafu mikia yake utakuja kuiunga pamoja, alafu tutasuka dawa ya mbu zile nywele zilizobaki pamoja na hiyo mikia yake tutaiunganisha kwa pamoja. Hapo tunakwenda kusuka nywele ya pili, naomba uniangalie kwa makini. Kumbuka nimesema ususi wetu wa leo tunasuka nywele ya crochet ambayo tunatumia rasta ya kawaida. Unaweza kwa crochet kwa kutumia rasta tofauti tofauti, rasta yoyote ile ambayo utakuwa nayo na kampuni yoyote unaweza kwa crochet, lakini sisi tunatumia rasta ya kawaida ambayo ni kutoka kampuni ya Superstar na ni namba 1 nyeusi. Kwa kikubwa nachotaka uelewe hapa ni jinsi gani ya kucrochet. Kwanza kitu cha kuzingatia unapotaka kucrochet, angalia una nywele ya aina gani. Kama una nywele ambayo ni nene, mistari ya ndani utasuka njia kubwa kubwa, itakuwa hizo nywele zako zitakuwa kubwa kubwa. Lakini kama nywele yako ni ya kuchambua nyembamba, mfano kama Selfie, Elsa, kampuni yoyote ile ambayo unajua inaweza ukaichambua kidogo kidogo ikawa nyembamba, basi utasuka mistari midogo midogo. Unaona sasa, baada ya kumaliza tutakwenda kutumia ile mikia iliyobaki, utakata na nywele kidogo upande wa pili, alafu utasuka msuko wa njia tatu, ule mnyoosho wa njia tatu. Unaona hapo? Nafikiri video yetu mbele itakwenda kuonyesha vizuri. Unaona tunakuonyesha kwamba hii ni mikia yetu, lakini upande wa pili pia tutakuwa tuna nywele. Hapo tuna mkia, unaona tumekata sasa nywele tumeongeza ili ziwe pande mbili, upande wa kulia na kushoto, alafu utasuka. Kwa upande wa umoja wa kulia tuna hizo nywele peke yake ambao ni mikia, alafu huku tumekata nywele zake. Kwa hiyo unatumia hivyo, unaanza kuzungusha dawa ya mbu. Hiki ambacho tunakisuka hapo ndio tunachokiita dawa ya mbu, huo mzunguko ambao tunauzungusha hapo. Kwa hiyo kikubwa unachotakiwa kuzingatia ni kusuka nywele zako nyembamba, hakikisha umezishikia na rasta, lakini pia ujue unasuka nywele ya aina gani ili ikusaidie kujua utasuka nywele yako saizi gani. Baada ya kumaliza, ule mkia unaobaki kwenye dawa yako ya mbu utaushonea, then tutakwenda kuanza zoezi letu la kucrochet. Kama unavyoona hapo tuko tuna crochet, na aliyekuwa na crochet hapo ni mwanafunzi wetu kutoka darasani. Unaona ataendelea kucrochet, na unavyo crochet hakikisha hucrochet nywele moja ukawa umeijaza yote. Usijaze nywele moja yote. Kwa mfano kama hapo uingize nywele ya kwanza, ya pili na ya tatu. Crochet kwa kuzunguka. Sisi kila nywele raundi ya kwanza, mzunguko wa kwanza, kila nywele tutaenda kuweka nywele mbili. Kila mstari mmoja tuna crochet nywele vipisi viwili. Ata crochet ya kwanza, ana crochet ya pili. Atafanya hivyo kwa mzunguko wa kichwa kizima. Then atarudi round ya pili. Kwa nini tunafanya hivyo? In case nywele zako zinatokea zimeisha, mteja wako anaweza kubana hata kama katikati hakujasukwa. Kwa hiyo hiyo ni kwa ajili ya usalama, mnaweza mkaishiwa nywele ghafla halafu ikawa ni matatizo. Lakini ukitumia njia hii, hata ikitokea kama kuna lolote limetokea katikati, mteja wako anaweza kubana bila wasiwasi kabisa.
Kwa tutakwenda kucrochet nywele zetu kwa kufuata hivyo. Kwa ataenda raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea. Wow, huo sasa ndo muonekano wa mwisho wa mrembo wetu. Mnamuona alivyopendeza. Hapo hiyo ilikuwa ni rasta ya kawaida na amepata muonekano mzuri, na tulitumia bunda moja na nusu tu peke yake. Sio rasta nyingi, ni bunda moja na nusu, na akapata muonekano mzuri kama huo, na ilipendeza sana na inakuwa smart. Unaweza ukaibana ama ukaiachia vile utakavyopenda wewe. Jamani, hilo ndio somo ambalo niliwaandalia leo. Tulikuwa tunasoma jinsi ya kucrochet, na unaweza kucrochet nywele yoyote ile ambayo unapenda wewe mwenyewe. Mimi nawapenda sana wapenzi wangu, tukutane tena somo lijalo. Usisahau kulike na kucomment na kusubscribe kwenye video yetu. Kwaherini.